Tuanzie hapo mchezo wa Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa NBC Premier League. Hawa Simba Sports Club wamekuwa wakifungwa mfululizo kwenye mechi za dabi. Kama hii ikitokea wakafungwa tena ni mara ya tano, kwa maana dabi nne wameshafungwa. Unadhani watakuwa na imani kiasi gani ama watakuwa na confidence ya kwenda kuingia tena dhidi ya Young Africans?
Hilo ni tatizo. Simba dabi ni mtu mwenye pressure ya kupanda kumpa kahawa unammaliza.
Simba dabi
Ni mtu mwenye pressure kumpa kahawa. Pressure ya kupanda ile kumpa kahawa unammaliza, kwa sababu anaingia na hofu, mapigo yako juu, kwa maana kutumia hizi records. Na hii sio kwa wachezaji tu, mashabiki wale, viongozi wanataka matokeo lakini hawaamini matokeo.
wote.
Naona shida inapokuja mkifungwa sana. Mnakuwa mnataka matokeo lakini hamuamini matokeo, kwa sababu mmetiwa unyonge wa muda mrefu. Wakati wanaokutana Simba na Young Africans sasa hivi ni tofauti kidogo, japo records zinawatia unyonge Simba kufungwa michezo minne mfululizo, mitatu ya ligi na mmoja ule wa FA.
Yes.
Lakini Fadlu Davids dabi hii itakuwa sasa ya tatu, ukiondoa ile ya FA, moja ya ligi duru ya kwanza na hii ya sasa ya duru ya pili. Kama anakosa matokeo atatufikirisha sana, kwa sababu dabi ni ya Fadlu dhidi ya Fadlu mwenyewe. Hii dabi ni ya Fadlu dhidi ya Fadlu, kwa sababu Fadlu kacheza na Gamondi mara mbili, sasa hivi anakutana na Miloud mara moja, lakini Young Africans wakiwa na wachezaji wale wale kama walivyo, na yeye amepata nafasi kubadilisha timu yake mpaka dirisha dogo.
Fadlu mwenyewe anakanyaga kama walivyo
Na wakati ule tulimuona kilio kikubwa ilikuwa dirisha dogo kwamba apate mchezaji mwingine. Tumeona ingizo la Leonel Ateba, tuweza tukasema ni suitable signing. Elie Mpanzu suitable signing. Sasa records ndio zinafanya Simba wawe na hiyo pressure ya kupanda, kumpa kahawa mtu una pressure ya kupanda. Records zinawatia sana unyonge. Mapambano ya sasa ndio yanaweza kawavunjia huo unyonge mara kwa mara, lakini sichukulii kufungwa mara kwa mara kwamba ndio udhaifu wao kwenda kwenye dabi.
kufungwa mara kwa mara.
Ninachotazama ni kwamba wanahitajika wafanye kitu tofauti kwenye hii dabi, Simba wao wenyewe, kwa sababu records zinawatakatisha tofauti, records zinawatia unyonge, records zinaonesha timu haipo kwenye fomu nzuri. Lakini kwa sasa fomu yao haina shida kutoa ushindani kwenye dabi, kwa sababu yako maeneo Simba Sports Club wamefanya mabadiliko makubwa. Wana wachezaji ambao wanacheza katika majukumu vizuri sana. Nilikuwa nasema mahala kwamba Simba ukiwatazama sasa hivi wanao out wide comfortable player. Wachezaji wanaweza kusaidia midfield, wanaweza kuisaidia timu kushambulia. Unamuona Elie Mpanzu out wide comfortable player. Unamuona Kibu Dennis ni out wide comfortable player. Kama ambavyo Young Africans wananufaika na Pacome na vile wanavyonufaika na mtu kama Maxi Mpia Nzengeli. Sasa Simba kwa eneo hilo tayari timu yao kama imesogea kwenye ubora. Sasa ubora unatoka wapi? Utatoka kama wachezaji watatimiza majukumu yao vizuri na kufanya mechi ya Yanga kuwa shindani, kwa sababu tunaona Yanga na Simba hawana tofauti sana staili yao ya kucheza. Wote wanacheza kung'ang'ania mpira kwenye kumiliki mechi. Kutaka kutawala mchezo lazima waanze kumiliki mpira kwa kiwango kubwa ili waweze kuzitawala zile nyakati muhimu za mchezo, kwa maana transitions. Sasa kwa namna inavyocheza timu zote mbili, unagundua kwamba Simba wakipata utulivu wao mzuri, tunaweza tukaona mechi nzuri, na ndio maana hilo naliona hivyo.
Kwa wale ambao wanasema labda mechi za dabi, huyu akiwa bora, huyu anaweza, kama ni mdhaifu anaweza akapoteza. Wengi wanakuwa wanaipa nafasi kubwa Simba Sports Club, pamoja na kwamba kuna michezo ambayo amefungwa. Kwa upande wako wewe, kwa ubora wa Simba Sports Club na huu ubora wa Young Africans ambao wameonyesha katika mechi kadhaa ambazo zimepita,
Dabi ni mechi, mchezo wa ubora na nidhamu. Timu ikiwa mbovu haina kusema ina ubora ikutana na timu ambayo ina nidhamu na ina ubora. Lakini dabi hii inazikutanisha hizi timu katika nyakati mbili tofauti. Simba wakiwa wameimarika sana, Yanga nao wakiwa imara. Dabi za mwisho ilikuwa inakutanisha Simba ikiwa dhaifu, Yanga imara. Dabi hii ngumu kwa sababu timu zote zimeimarika.
zote ziko poa.
Sasa zote ziko poa. Sasa kitu ambacho kinaweza katupa dabi nzuri ni nidhamu ya mbinu na nidhamu ya mchezo. Tactical discipline and the game discipline. Sasa kama mnakuwa na maeneo haya kwa utulivu nini? Unapokuwa na nidhamu ya mbinu, maana yake utatimiza majukumu yako kwa mahitaji ya mchezo. Unapokuwa na nidhamu ya mchezo, utatimiza mahitaji ya mbinu kwa nidhamu ya mchezo. Sasa hilo ndio eneo ambalo unazitazama hizi timu zote mbili, kama zikifanya hivyo tunaweza kupata nafuu ya ushindani tunaoona. Lakini kama kuna mtu atakuja bila nidhamu ya mbinu na nidhamu ya mchezo, ubora hauwezi kukusaidia. Kwa sababu sasa hivi hizi timu zote mbili zinakaribiana ubora katika kiwango kikubwa kabisa. Simba na Yanga ukiangalia takwimu zinakuonyesha ni timu ambazo zinachezaje sasa hivi. Zinaruhusu mabao, zinafanga mabao mengi. Timu ambazo mzani wa kiuchezaji unaonekana uwiano hauko mbali. Sasa kwa mwenendo huu, maana yake dabi hii kila mmoja hajiamini, kama vile mtu ambaye yuko kwenye foleni ya chumba cha sindano cha surua. Sio foleni ya chumba cha sindano cha surua au foleni ya chumba cha sindano ya chanjo. Ujiamini. Simba hawajiamini, Yanga hawajiamini wakati wanaokutana. Na mbaya zaidi.
Kwa Kama kuna mmoja anahitajika kushinda tu.
Yani kama mtu mwenye jipu kwenye paji la uso, akitumbua vibaya karibu muonekano. Hii dabi ni ya jipu kwenye paji la uso, ukitumbua vibaya umeharibu muonekano. Simba akitumbua vibaya akafungwa karibu muonekano. Yanga Africa vile. Na mbaya zaidi ni mechi ya ligi, sio finali. Kwamba ukipata alama moja inakusaidia, ukifungwa umeharibu, ukipata ushindi bora zaidi. Kwa hiyo ni mechi ambayo inakwenda kuchezwa kwa nidhamu kwa timu zote mbili.
Kwako wewe sasa nataka uniambie unavyoitizama kikosi cha Simba Sports Club cha misimu kadhaa ambayo imepita ikiwa ikipoteza michezo dhidi ya Young Africans na kikosi cha sasa hivi cha Fadlu Davids kimeimprove sehemu gani na madhaifu yao makubwa yako sehemu gani?
Kucheza kama timu. Simba sasa hivi ina pace na stamina, kasi na uimilivu wa kiuchezaji. Dabi ya mwisho, makosa yaliyofanya Simba wapoteze dabi ya mwisho ni tofauti na makosa yaliyofanya wapoteze dabi hii. Lakini yako makosa Simba ambao waliofanya wapoteze dabi ya mwisho bado pia yanaendelea kwenye timu yao kwa kiwango fulani, namna ya ubora wa kutumia nafasi wanazozitengeneza. Lakini makosa ya Simba dabi ya mwisho ilikuwa ni uwezo wao kucheza kwa nguvu ulipungua, ambao Yanga walinufaika nao. Sasa hivi Simba wanacheza kwa nguvu dakika zote 90, ambako Yanga wanaongezewa ugumu wa mechi. Kwa ubora wa Simba ndio ugumu wa dabi. Safari hii Simba imeongezeka ubora, hivyo inaweza kuleta ugumu wa dabi. Lakini yako madhaifu ambayo unayaona kwa Young Africans yakiendelea yanaweza kufanya wagharimu dhidi ya Simba, kwa sababu dabi iliyopita kuna makosa mengi yalifanyika. Kayoko ndio alitajwa sana kuliko hata goli ambalo lilifungwa, kwa maana akufanya maamuzi mazuri. Kama mwamuzi atasimama kwenye sheria zote za soka na ubora wa wachezaji wa Simba na madhaifu ya mabeki wa Yanga ambao sio wazuri sana kucheza 1v1. Unajua Yanga wanapokutana wide out and wide, comfortable player kama Mpanzu, kama alivyo huyu Kibu Dennis ambaye ni good runner, Yanga walinzi wao wanapata tabu. Kwa sababu walinzi wa Yanga wanapenda kushirikiana kama nyuki. Sasa ukiwagawanisha ndio unagundua nguvu zao sio kubwa. Hiki kinaonyesha ugumu. Lakini vile vile Yanga wamekuwa na safu bora sana ya ushambuliaji. Walinzi wa Simba kama wataendelea kufanya makosa, maana yake dabi hii wanaweza kajikawagharimu na wao, kwa sababu Yanga Africans safu yao ya ushambuliaji ni kama sindano ya viatu. Yenyewe inatangulia mbele, uzi unakuja nyuma. Yeyote kwenye safu yao ya ushambuliaji anaweza kafunga magoli. Ndio dawa ya sindano ya viatu. Uzi unakuja nyuma, yenyewe inatangulia mbele. Ndio safu ya ushambuliaji ya Yanga. Anaweza kukufunga Max, anaweza kukufunga Abuya, anaweza kukufunga Pacome, anaweza kukufunga Mzize, anaweza kukufunga Azizi, anaweza kukufunga Chama, anaweza kukufunga Dube. Sasa ile inacheza kama sindano ya viatu. Safu ya ushambuliaji ya Yanga.
Sawa, Elie Mpanzu Kibisawala ni mchezaji ambaye nadhani inakwenda kuwa mara yake ya kwanza kwa dabi ya Kariakoo. Ubora wake wewe unaozungumzia kwenye swala la kuichachafia ile safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga.
Eli ni mchezaji ambaye anacheza kama mchonganishi. Kwa maana anasababisha matukio kwenye ulinzi, anasababisha matukio kwenye ushambuliaji. Ndio maana ni ngumu. Elie Mpanzu huwezi kumkamata kwenye CCTV kamera. Akamatiki kwenye CCTV kamera. Elie Mpanzu umpati kwenye CCTV kamera.